الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من وصايا السلف، katika nyasia za salaf الصالح رضوان الله تعالى عليهم، قال سفيان الثوري رحمه الله فيما أوصى به علي بن الحسن، فيما أوصى به علي بن الحسن السلمي: عليك بالصدق في المواطن كلها. Sufyan Thauri katika alivyomuhusia huyu Ali ibn al-Hasan as-Sulami, alaika bisidqi fil mawatini kulliha, jilazimishe ukweli katika sehemu zote. Alaika bisidqi fil mawatini kulliha, jilazimishe ukweli katika sehemu zote. Jambo la ukweli ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Pia Mtume sallam ameliamrisha jambo hili la ukweli. Inajulikana kwamba kila Muislamu anatakiwa ajiepushe na urongo na ajilazimishe na ajipambe na sifa ya sidq. Idhan alaika bisidqi fil mawatini kulliha, jilazimishe ukweli katika sehemu zote. Wa iyyaka walkadhiba walkhiyana wa mujalasata ashabiha, tahadhari na urongo na khiana, na pia tahadhari kukaa na watu hao wa urongo na khiana. Wa iyyaka walkadhiba walkhiyana wa mujalasata ashabiha, fa innaha wizrun kulluhu, fa innaha wizrun kulluhu, kwani mambo hayo ni dhambi yote. Wa iyyaka ya akhi warriyaa fil qawli wal amal, tahadhari yeye ndugu yangu ria, tahadhari na ria katika kusema na kufanya amal. Ukisema tahadhari na ria katika maneno yako, amali zako, tahadhari na ria. Wariyau ma'ruf, ariyau al'amalu liajli nnas, laysa liajli llah, innama liajli nnas, watu wakuone, watu wakusifu. Hii ndiyo arriya. Na riya ni katika ushirikina mdogo, kama alivyobainisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, fasuila anhu faqala riya. Jambo kubwa ninalolikuogopeni ni ushirikina mdogo. Alipoulizwa ni upi ushirikina mdogo ya Rasulullah, qala riya, ni riya. Kwa hiyo wa iyyaka ya akhi warriyaa fil qawli wal amali fa innahu shirkun bi'ainihi, kwani huo ni ushirikina wenyewe kwa dhati yake. Riya ni ushirikina biainihi, lakini ni ushirikina mdogo ambapo ni madhambi makubwa ushirikina huo mdogo. Wa iyyaka wal ujba, tahadhari na ujub. Ujub ni kujiona. Ujub ni kujiona, kujiona kwamba una ilmu, kujiona kwamba una pesa, kujiona kwamba kila kitu, amali zako ni nzuri. Hii ndiyo ujub. Fa innal amala saliha la yurfa'u wa fihi ujubun, kwani amali njema hazitapandishwa kwa Allah na ndani yake kuna ujub. Fa innal amala salih la yurfa'u wa fihi ujubun, kwani amali njema hazitapandishwa na hali ndani yake kuna ujub, hiyo kujiona. Kama ilivyojulikana kwamba amali njema zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala za kila mtu. Amali za mchana zinapandishwa kabla ya kufika usiku, na amali za usiku zinapandishwa kwa Allah kabla ya kufika asubuhi na mchana. Kwa hiyo, lakini amali njema la yurfa'u wa fihi ujbun. Wala ta'khudhanna dinaka illa mimman huwa mushfiqun ala dinihi, wala usichukue dini yako isipokuwa uichukue kwa mtu ambaye ni mwenye huruma juu ya dini yake. Wala ta'khudhanna dinak illa mimman huwa mushfiqun ala dinihi.
Fa inna mathala alladhi huwa ghayru mushfiqin ala dini kamathali tabibin bihi da'un la yastati'u an yu'alija da'a nafsihi, kwani mfano wa huyu ambaye haiogopei dini yake ni kama mfano wa daktari ambaye ana maradhi na hawezi kuyatibu maradhi yake nafsi yake. Fa inna mathala alladhi huwa ghayru mushfiqin ala dini kamathali tabibin bihi da'un la yastati'u an yu'alija da'a nafsihi wa yansahu li nafsihi, na kuinasihi nafsi yake, kama yu'aliju da'a nnasi wa yansahu lahum, kama anavyoweza kuwatibu au kuyatibu maradhi ya watu na kuwapa nasaha, yeye hawezi kuyatibu maradhi ya nafsi yake wala kujipa nasaha. Fahadha alladhi la yushfiqu ala dinihi kaifa yushfiqu ala dinik, huyu ambaye haiogopei dini yake vipi ataiogopea dini yako? Wa ya akhi innama dinuka lahmuka wa damuk, e ndugu yangu, hakika hakuna vingine, dini yako ni nyama yako na ni damu yako. Ya akhi innama dinuk lahmuka wa damuk, hakika hakuna vingine, dini yako ndiyo nyama yako na damu yako. Ibki ala nafsik warhamha, ihurumie, ililie nafsi yako na uihurumie nafsi yako. Fa in anta lam tarhamha lam turham, kwani wewe usipoihurumia nafsi yako hutahurumiwa. Ibki ala nafsik, ililie nafsi yako, warhamha, ihurumie nafsi yako. Fa in anta lam tarhamha lam turham, ukiwa wewe huihurumii nafsi yako na wewe hutahurumiwa. Waliyakun jalisuk man yazhaduka fi dunya wa yuraghibuka fil akhirah, na awe rafiki yako unayekaa naye ni yule ambaye anakufanya uwe na zuhud, uwe na kuipa mgongo dunia na anayekupondekesha katika akhira. Anakufanya dunia uipe mgongo uichukie, na anakupendekesha akhira. Huyu ndiye rafiki yako. Waliyakun jalisuk, na awe rafiki yako man yuzhiduka fi dunya wa yuraghibuka fil akhira, yule ambaye anakufanya uichukie dunia na uipende akhira. Huyu ndiye mfanye rafiki kuliko rafiki kumfanya ni yule ambaye anakufanya upende dunia na kuliko akhira. Wa iyyaka wa mujalasata ahli dunya alladhina yakhudhuna fi hadithi dunya, tahadhari kukaa na watu wa dunia ambao wanaingia katika mazungumzo ya dunia. Wa iyyaka wa mujalasata ahli dunya alladhina yakhudhuna fi hadithi dunya, tahadhari kukaa na watu wa dunia ambao wanaingilia sana katika mambo ya dunia na masala ya dunia na kuacha masala ya akhira na mambo ambayo ndiyo yatakaowafaa huko katika akhira. Kwa hiyo isiwe wakaa na watu wa dunia wanaozungumza mambo ya dunia, hawaogopi Allah, hawaogopi adhabu za Allah, wao ni dunia na starehe za dunia na mambo ya dunia. Fa innahum yufsiduna alaykum dinaka wa qalbaka, kwani wao wanakuharibieni dini yako na moyo wako. Hao watu wa dunia, yufsiduna alaykum dinaka wa qalbaka, watu wa dunia wanakuharibieni dini yako na moyo wako. Sababu wewe ukizungumziwa, ikiwa marafiki zako ni watu wa dunia, mazungumzo yao ni ya dunia, moyo wako unapondoka kwenye dunia, unakuwa unachukia akhira. Pia utawacha taratibu taratibu masala ya akhira, uingie katika dunia na uzame katika dunia. Wa akthir dhikra almaut, kithirisha kukumbuka maut. Wa akthir dhikra almaut, kithirisha kukumbuka mauti, mara kwa mara kukumbuka mauti, sababu hii ukikithirisha ndiyo inasababisha kufanya mambo ya akhira na kumwogopa Allah na kuogopa adhabu ya Allah na kujiweka karibu na Allah kwa kufanya taa na kufanya adhkar na kila aina ya mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unakumbuka mauti Na kukithirisha kukumbuka mauti moja kwa moja utafanya mengi katika mambo ya taa na kumwogopa Allah kuliko kupondokea na kwenda katika dunia, kwa sababu ile kukumbuka mauti. Na kinyume chake ndio hivyo hivyo, ukisahau kukumbuka mauti ni kwamba utakuwa na dunia, utakuwa ni mtu wa dunia, unaghafilika na taa, unaghafilika na mambo ya akhira, unaghafilika na mambo yanayomridhisha Allah, sababu unasahau mauti, uko katika upande wa dunia. Wa akthir dhikra almaut, kithirisha kukumbuka mauti. Amri ya Mtume sallam, akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni kukumbuka kivunja starehe. Hadimi ladhat, kivunja starehe ni mauti. Kwa kikithirisheni kukumbuka hadimi ladhat wa huwa almaut. Wa akthir listighfara mimma qad salafa min dhunubik, kithirisha istighfar, kumwomba maghfira Allah katika madhambi yako, kwa yale madhambi yako yaliyopita. Wa akthir listighfara mimma qad salafa min dhunubik, kithirisha istighfar, kumwomba Allah msamaha, mimma qad salafa min dhunubik, kwa yale yaliyopita katika madhambi yako. Kathratul istighfar, kathratul istighfar ni jambo kila mmoja anatakiwa alifanye. Alifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoelezea, inni astaghfirullah wa atubu ilayhi kulla yawmin mi'ata marra, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mimi natubia kwa Allah, namtaka maghfira Allah kila siku mara 100. Ni Mtume sallam ambaye tayari ameshasamehewa madhambi yake. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Kwa hiyo istighfar ni jambo linatakiwa kwa kila mmoja wetu akithirishe, sio istighfar peke yake, bal al-iktharu min al-istighfar, wa akthir al-istighfara mimma qad salafa min dhunubik, kithirisha istighfar kwa madhambi yako yaliyopita. Wasalillaha salama lima baqiya min umrik, muombe Allah salama kwa uliobakia katika umri wako. Wasalillaha salama lima baqiya min umrik, muombe Allah salama kwa umri wako uliobakia. Kila mtu hajijui ni lini. Wacha sisi wenye ndevu nyeupe, hata nyinyi wenye ndevu nyeusi pia hamjijui ni lini, hamjafahamu. Umeelewa bwana? Kila mtu hajijui nini ni lini atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kwa hiyo hakuna yeyote katika sisi anayejua siku yake ni lini au wakati wake ni upi, hatujui. Kwa kila mmoja katika sisi anatakiwa amuombe Allah salama, amuombe Allah husnul khatima lima baqiya min umri, kwa uliosalia katika umri wake. Thumma alayka ya akhi biadabin hasan wa khuluqin hasan, jilazimishe ndugu yangu kuwa na tabia nzuri, adabu nzuri na tabia nzuri. Thumma alayka ya akhi biadabin hasan wa khuluqin hasan, kisha jilazimishe ndugu yangu kuwa na adabu nzuri na tabia nzuri. Kila Muislamu anatakiwa ajipambe kwa tabia nzuri, tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa kila mmoja katika Muislamu anatakiwa ajipambe kwa tabia nzuri, na tabia nzuri ni ibada, tabia nzuri ni katika takwa, ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hususan sisi nahnu tulaba alilmi, sisi ni aula, ni ahra kujipamba kwa tabia nzuri. Kwa hiyo wa thumma alayka ya akhi biadabin hasan wa khuluqin hasan, kisha jilazimishe ndugu yangu kuwa na adabu nzuri na tabia nzuri. Kila mmoja anajua tabia nzuri ni zipi, tabia mbaya ni zipi. Kila mmoja katika sisi anajua ni zipi tabia nzuri zinazoamrishwa na Uislamu na ni zipi tabia mbaya Zinazokatazwa na Uislamu. Kila mmoja hapa anajua, na maulamaa wametofautiana katika maelezo na taarifati za husnul khuluq, lakini taarifu ambayo inategemewa sana ni taarifu ya Al-Hasan al-Basri, ahadu kibari tabi'in, alivyosema haqiqatu husnul khuluq talaqatul wajhi wa badhlul ma'ruf wa kafful adha. Haqiqatu husnul khuluq, uhalisia wa tabia nzuri ni talaqatul wajhi, ukunjufu wa uso, wa badhlul ma'ruf, na kufanya mema, wa kafful adha, na kuzuia kuudhi, kuzuia maudhi, usimuudhi ndugu yako Muislamu. Wa kafful adha, na kuzuia maudhi. Kwa hii ndio taarifu ambayo maulama wengi wameifuata taarifu hii ya Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Idhan thumma alayka ya akhi biadabin hasan wa khuluqin hasan wala tukhalifanna aljamaa fa innal khayra fiha, wala usikhalifu jamaa, kwani kheri iko katika jamaa hiyo. Wala tukhalifanna aljamaa fa innal khayra fiha, usikhalifu jamaa, jamaa ya Waislamu, kundi moja la Waislamu usilikhalifu ukalipinga. Fa innal khaira fiha, kwani kheri iko katika jamaa. Na da'wa salafia almubaraka tad'u ila aljamaa, inalingania kwenye hili jamaa, jamaa hili alilolingania Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Aya hii ni moja katika aya zinazoamrisha jamaa, kundi moja la Waislamu linalomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam aqidatan wa manhajan wa ibadatan wa akhlaqan wa muamala. Kumfuata Mtume kwa upande wa itikadi, manhaj, tabia, ibada na kila kitu. Wala tukhalifanna aljamaa fa innal khaira fiha, kwani kheri iko katika jamaa, haiko katika kujitenga na jamaa hili moja. Illa man huwa mukibbun ala dunya kalladhi ya'muru baitan wa yakhribu au yukhribu akhar. Asema isipokuwa yule aliyezama katika dunia, aliyeanguka na kupindukia katika dunia. Wala tukhalifanna aljamaa fa innal khayra fiha illa man huwa mukibbun ala dunya, isipokuwa yule aliyeanguka kati juu ya dunia. Kalladhi ya'muru baitan wa yukhribu akhar, kama yule anayejenga nyumba na nyingine anaibomoa, huku anajenga huku anabomoa. Idhan wala tukhalifanna aljamaa, usikhalif jamaa. Alaikum biljamaa, Mtume anasema alaikum biljamaa wa man shadha shadha fi nnar. Alaikum biljamaa, jilazimisheni kuwa jamaa, na aliyetoka katika jamaa basi shadha fi nnar. Kwa jamaa ni moja, hakuna jamaatani wala thalathu jamaati. Jamaa ni moja tu lililoamrishwa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila mtu kuanzisha vikundi vyake. Jamaatun wahida la jamaat, wa siratun wahidun la asharat. Sheikh Rabi hafidhahullah ametunga risala akaiita hiyo siratun wahidun la asharat wa jamaatun wahida la jamaat. Jamaa ni moja tu na njia ni moja tu, hakuna asharati, njia 10 wala njia mbili. Njia ni moja tu, hii aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasemaje? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa njia ni moja tu na pia jamaa ni moja tu, hakuna jamaat, hakuna jamaatu tabligh, hakuna jamaatu al-ansar, wala hakuna jamaatu al-jihad. Jamaa ni moja tu, hii ya ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun. Thumma Maqal wansah likulli mu'minin idha sa'alaka fi amri dinihi, mpe nasaha kila Muislamu akikuuliza katika mambo ya dini yake. Wansah likulli mu'minin idha sa'alaka fi amri dinihi, mpe nasaha kila Muislamu akikuuliza katika mambo ya dini yake. Wala taktumanna ahadan minan nasihati shay'a, wala usimfiche yoyote katika nasaha jambo lolote. Idha shawaraka fima kana lillahi fihi ridha, akikutaka ushauri katika jambo ambalo Allah analiridhia, akikutaka ushauri katika jambo ambalo kana lillahi fihi ridha, Allah analiridhia. Wala taktumanna ahadan minan nasihati shay'a, usimfiche yoyote katika nasaha jambo lolote. Idha shawaraka fima kana lillahi fihi ridha, akikushauri katika jambo ambalo lina radhi ya Allah ama Allah ameliridhia, we mpe ushauri mzuri, usimfanyie khiana. Ndio sema wa iyyaka an takhuna mu'mina, tahadhari kumfanyia khiana muislamu. Wa iyyaka an takhuna mu'mina, tahadhari kumfanyia khiana muislamu. Akikutaka shauri ya jambo, mpe ushauri mzuri, mpe ushauri mzuri ambao wewe pia ungeukhitari huo, usimfanyie khiana ukampa ushauri mbaya. Faman khana mu'minan faqad khana Allah wa rasulah, mwenye kumfanyia khiana muislamu amemfanyia khiana Allah na mtume wake. Faman khana mu'minan faqad khana Allah wa rasulah, mwenye kumfanyia khiana muislamu amemfanyia khiana Allah na mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah wa rasulah, msimfanyie khiana Allah na mtume wake. La takhunu, ايش الآية في سورة الأنفال؟ La takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Naam. Kwa msimfanyie khiana Allah na mtume wake. Kwa ukimfanyia khiana Muislamu, ndio umemfanyia khiana Allah na mtume wake. Wa idha ahbabta akhaka fillah fabdhul lahu nafsaka wa malak, ukimpenda ndugu yako kwa ajili ya Allah, fabdhul lahu nafsaka wa malak, mpe nafsi yako na mali yako, itolee nafsi yako kwa ajili yake na mali yako kwa ajili yake, kwa ajili ya Allah. Unampenda ndugu yako kwa ajili ya Allah, unamsaidia kwa ajili ya Allah, aidha unamsaidia kinafsi yako na kimali yako kwa ajili ya Allah, ni ndugu yako Muislamu. Wa iyyaka wal khusumat, tahadhari na mambo ya khusumati, ugomvi, waljidala na mijadala, walmiraa na mambo ya miraa ya ubishi na kushindana. Fa innaka tasiru dhaluman khawanan athima, kwani wewe utakuwa ni mwenye kudhulumu, mwenye khiana, mwenye madhambi. Fa innaka tasiru dhaluman khawanan athima. Mambo ya mijadala katika dini manhaji inakataa, isipokuwa mtu anayetaka haki. Mtu amekuja kwako anataka umbainishie haki, kwa yeye ana batili yake anayojua, anakupa hoja zake za batil, wewe unambainishia hoja za haki, unamfundisha, unamuelewesha haki. Huyu yajuzu kumfanyia mujadala kwa ajili hiyo ya kumbainishia haki, sio mijadala ile ya kushindana, nani mshindi nani aliyeshindwa. Mtu anakuja na hoja zake kwa ajili awe mshindi, unaona, kwa ajili awe mshindi. Hafanyi mjadala kwa ajili ya kupata haki na kujua haki na kujitenga na batil, anafanya mjadala ili ashindane awe mshindi. Huyo usifanye naye mjadala. Hakuna mjadala huo katika dini kwamba nani mshindi nani aliyeshindwa. Kama anataka mashindano aende huko Qatar kwenye World Cup, lakini mambo ya dini hayana mashindano. Hayana mashindano mambo ya dini kwamba ashindane, huyu ameshinda huyu ameshindwa. Masala ya dini hayako hivyo. Lakini mtu akija kwa kutaka haki abainishiwe haki, na imekuja katika Qur'ani mijadala ya haki, wajadiluhum billati hiya ahsan, wajadilieni kwa njia iliyo nzuri, Ni hao wanaotaka kubainishwa haki wajadiliwe kwa njia nzuri. Wa alaika bisabri fil mawatini kulliha, jilazimishe kusubiri katika sehemu zote. Fa inna sabra yajurru ila albirri walbirru yajurru ila aljanna, kwani subra inavuta na kupelekea wema na wema unapelekea pepo. Wa alaika bisabri fil mawatini kulliha, jilazimishe kusubiri katika sehemu zote. Kila mmoja anahitaji subra, kila Muislamu anahitaji subra, na subra ni katika iman, subra ni katika iman. Kama alivyosema mmoja katika salaf, qala as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Subra katika imani iko katika daraja ya kichwa katika mwili. Kila mmoja anajua nini manzila ya kichwa. Ukikatwa mkono bado ni mtu wewe, ukikatwa mguu bado ni mtu, lakini ukikatwa kichwa ni mtu tena wewe. Naam. Idhan as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Thumma qala rahimahu radiyallahu anhu, ala la imana liman la sabra lahu, hakuna imani kwa mtu asiye na subra. Ala la imana liman la sabra lahu, hakuna imani kwa mtu asiye na subra. Kwa kila Muislamu ni lazima ajipambe na sifa hii ya subra. Kila mtu anatakiwa awe na subra. Mwalimu awe na subra kwa wanafunzi, wanafunzi wawe na subra kwa walimu wao, walimu wawe na subra kwa masomo wanaoyafundisha, wanafunzi wawe na subra kwa masomo wanaofundishwa. Kila kitu chahitaji subra. Mume ahitaji subra kwa mke wake na mke ahitaji subra kwa mume wake, si ndio? Kila mmoja anahitaji subra. Usipokuwa na subra hukai hapa markaz, siku moja huwezi kukaa, siku moja huwezi kukaa, mstari mmoja huwezi ukahifadhi katika matni au katika Qur'an, huna subra. Kwa kila mmoja anahitaji ajipambe na sifa ya subra, na hapana shaka kwamba subra mwisho wake ni mzuri. Subra mwisho wake ni mzuri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, watalipwa wenye kusubiri malipo yao bila kuhesabiwa. Kwa hiyo subra mwisho wake ni mzuri, ingawaje ni chungu subra, ni ngumu subra, lakini mwisho wake ni mzuri, ni tamu kama asali, kama alivyosema yule mshairi. Yaqulu ahadu shuara, as-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu, sabru ni kama jina lake. As-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu lakinna aqibatahu ahla min al-asali. Subra ni kama jina lake. Mnajua subiri? Hamjui subiri nyinyi? Subiri, mnajua subiri? Sio sabr, inaitwa subiri leo subiri. Ha? Subiri ile chungu, subiri. Ila ni Kiarabu inaitwa as-sabr. As-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu, subiri ni chungu ladha yake, lakini aqibatahu ahla min al-asali, lakini mwisho wake ni tamu kuliko asali. Ndiyo subra, ndiyo subra, mwisho wake ni mtamu kuliko asali. Idhan alaika wa alaika bisabri fil mawatini kulliha, jilazimishe kusubiri katika sehemu zote. Fa inna sabra yajurru ila albirri walbirru au walbirra yajurru ila aljanna, kwani subra inavuta wema na wema unavuta pepo na kupelekea pepo. Wa iyyaka walhida walghadab, tahadhari na dhahabu na ghadhabu, alghadab walhida, ukali na ghadhabu, tahadhari na ukali na ghadhabu. Fa innahuma yajurrani ila alfujur, kwani hayo mawili yanavuta na kupelekea kwenye fujur, uovu. Walfujuru yajurru ila an-nar, na huo uovu unavuta moto na kupelekea moto. Wala tumarina aliman au wala tumariyanna aliman, Usishindane na kubishana na alim mwanawachuoni, fayamkutaka, akakuchukia. Wala tumariyanna aliman fayamkutaka, usishindane na mwanawachuoni akakuchukia, kwa sababu atakuchukia. Wa inna likhtilafa ila alulamai rahma walinqitaa anhum sukhtu rrahman. Wa inna likhtilafa, ikhtilaf kwa maulama ni rahma. Qala wa inna likhtilafa ila alulamai rahma, kwa sababu ikhtilaf tofauti kwa maulama ni rahma. Walinqitaa anhum sukhtu rrahman, na kuepuka maulama ni sukhtu rrahman, ni kupata ghadhabu za Allah. Huwezi ukawaepuka maulama. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu wawaulize maulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea fadla za maulama wa makanatul ulamai fil umma. Huyu maulama wana daraja kubwa katika umma. Mtume sallam akiwasifu pia maulama, wa innal ulamaa warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu alilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Ilmu, mwenye kuchukua ilmu huyu amepata fungu kubwa. Wa innal ulamaa khizanul anbiyai wa ashabu mawarithihim, maulama ndiyo ndimi za mitume na ndio wenye kuwarithi mitume. Maulama ndio wenye kuwarithi mitume, wanafanya kazi za mitume, wanaandika vitabu, wanafanya da'wa. Maulama umri wao wote wamemaliza kwa ajili ya kuihudumia dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, maulama. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwaheshimu maulama na kuwaenzi maulama na kufuata fatawa zao, na kuwaheshimu na kuwaenzi maulama. Wa alaika bizuhud, jilazimishe suhud. Zuhud ni kuipa mgongo dunia. Wa alaika bisuhud yubasiruka Allahu awrati dunya, Allah atakuonesha aibu za dunia. Wa alaika bizuhud yubsiruka Allahu awrati dunya, Allah atakuonesha aibu za dunia. Ikiwa unaichukia na kuipa mgongo dunia, Allah atakuonesha aibu zake. Lakini ukiwa unaipenda dunia, wewe ni hutajua wala hutaoneshwa aibu za dunia. Ikiwa wewe mwenyewe wapenda dunia, huoni aibu za dunia, waona dunia iko sawa tu. Lakini ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa aliman wa mutaallima, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa aliman wa mutaallima. Wa alayka bizuhdi wa alayka bilwara yukhaffifu Allahu hisabak, jilazimishe wara, kujichunga na kila la haramu. Alwara ni kujichunga kila jambo la haramu, kujichunga nalo. Yukhaffifu Allahu hisabak, Allah ataikhafifisha hisabu yako. Wadaa kathiran mimma yaribuk ila ma la yaribuk, wacha mengi katika mambo yanayokutia shaka, ufanye mambo yasiyokutia shaka. Wadaa kathiran mimma yaribuk ila ma la yaribuk takun salima, utakuwa ni mwenye kusalimika. Hii ni hadithi ya Mtume sallam, daa ma yaribuk ila ma la yaribuk, wacha linalokutia shaka ufanye jambo lisilokutia shaka. Wadfa'i shakka bil yaqin yaslam laka dinuka, wadfa'i shakka bil yaqin yaslam laka dinuka, iondoe shaka kwa yaqini, shaka iondoe kwa yaqini, dini yako itasalimika. Wadfa'i shakka bil yaqin yaslam laka dinuka, dini yako itasalimika. Hadhi qaida min qawaidi usul, hadha min alqawaid alusuliyya.
Madha taqulu hadhihi alqaida? Alyaqinu la yazulu bishak, yaqini haiondoki kwa shaka. Alyaqinu la yazulu bishak, yaqini uhakika, uhakika hauondoki kwa shaka. Ukiwa na uhakika wa jambo halafu ikakutokea shaka, wewe sikamana na uhakika wako. Umetawadha nyumbani mpaka ulipofika hapa msikitini wachia shaka, si udhu umetenguka, si bado nao, lakini una uhakika kwamba nyumbani umetawadha. Shaka hii haina nafasi katika dini. Shikamana na uhakika wako uendelee kuswali. Ndio alyaqinu la yazulu bishak. Na ina mifano mingi kaida hii. Kaida hii iko na mifano mingi tu. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar takun habib Allah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar takun habib Allah. Amrisha mema, kataza munkar, utakuwa ni mpenzi wa Allah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar takun habib Allah. Amrisha mema, kataza maovu, utakuwa ni mpenzi wa Allah. Wa abghidhil fasiqin tutradu bihi shayatin, na wachukie watu wa maasiya. Fasiqin, watu mafasik, tutradu bihi shayatin, watafukuzwa mashetani kwa hilo. Wa abghidhil fasiqin, wachukie alfasiqin, watu mafasik, watu wa maasi, tutradu bihi shayatin au tatrudu bihi shayatin, utawafukuza mashetani kwa jambo hilo. Wa aqilla alfaraha wallahika bima tusibu min ad-dunya tazdad quwwatan inda Allah, punguza furaha na punguza kucheka, bima tusibu min ad-dunya, kwa hayo unayoyapata katika dunia, tazdad quwwatan inda Allah, utazidi kuwa kwa Allah. Wa aqilla alfaraha wallahika bima tusibu min ad-dunya, punguza furaha, punguza kucheka kwa hayo unayoyapata katika mambo ya dunia, tazdad quwwatan inda Allah, utazidi kuwa na nguvu za imani kwa Allah. Wa'mal li akhiratik yakfika Allahu au yukfika Allahu amra duniyak, fanya amal kwa ajili ya akhira yako, Allah atakutosheleza mambo ya dunia yako. Fanya amal li akhiratika, kwa ajili ya akhira yako, yukfika Allahu amra duniyak, Allah atakutosheleza na mambo ya dunia yako. Wewe fanya mambo ya akhira tu. Hii haina maana usifanye kazi, haina maana usifanye kazi ukapata riziki, haina maana hiyo. Lakini fanya mambo ya akhira, usiwache mambo ya akhira kwa ajili ya dunia. Kuanzia asubuhi wewe mpaka usiku, mpaka jioni, mpaka asubuhi tena, wewe utafuta dunia tu. Mara umefanya kazi hii, mara umebeba mzigo huu, ukiutua uenda kwingine unabeba mizigo, mchana na usiku wewe utafuta dunia tu. Swala za kupita, huna adhkari, huna nini. Ha? La, la, sio hivyo. Wa'mal li akhiratik yukfika Allahu amra dunyak, fanya amal kwa ajili ya akhira yako, Allah atakutosheleza haya mambo ya dunia yako. Dunia yako Allah atakutosheleza nayo. Wa ahsin sarirataka yuhsinillahu alaniyataka, fanya nzuri siri yako, Allah ataifanya nzuri dhahiri yako. Wa ahsin sarirataka yuhsinillahu alaniyataka, ifanye nzuri siri zako, zifanye nzuri, Allah ataifanya nzuri ile alania yako, dhahiri yako. Lakini ukifanya dhahiri nzuri lakini siri wafanya mambo mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhehesha. Sababu takwa inatakiwa kila mahali, uwe peke yako, uwe na watu, watu wanakuona, watu hawakuoni. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote ulipo, watu wanakuona au hawakuoni, mche Allah kwa dhahir na kwa siri, mche Allah, ndio takwa. Ittaqillaha haithuma kunt fi hali sirri wa fi hali alania, mche Allah. Kwa hiyo ifanye nzuri siri yako, Allah ataifanya nzuri dhahiri yako. Wabki ala khati'atik takun min ahli rafiqil a'la. Wabki ala khati'atik, lia kwa ajili ya kosa lako, dhambi yako.
Ibki ala khati'atik, lia kwa ajili ya dhambi yako uliyoifanya. Takun min ahli rafiqil a'la, utakuwa katika watu wa rafiqil a'la. Arrafiqil a'la man hum? Annabiyun wasiddiqun washuhada wassalihun, hao ndio arrafiqul a'la. Waman yuti llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wassiddiqin washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wala takun ghafilan, usiwe ni mwenye kughafilika. Wala takun ghafilan, usiwe mwenye kughafilika. Fa innahu laysa yughfalu anka, kwani na wewe hutaghafilishwa. Wa anna lillahi alayka huquqan wa shurutan kathira, jua kwamba Allah ana juu yako haki nyingi na masharti mengi. Wa anna lillahi alayka huquqan wa shurutan kathira, usighafilike na ujue kwamba Allah juu yako ana haki nyingi na ana masharti mengi. Nini haki ya Allah juu yako? Ish? An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Haqqullahi 'ala al-ibad, haqqullahi 'ala al-ibad an ta'budu au an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Idhan Allah ana haki zake nyingi kwako wewe. Yambaghi laka an tuaddiaha, inatakikana uzitekeleze haki hizo na masharti hayo. Yambaghi laka an tuaddiaha, inatakikana kwako uyatekeleze masharti hayo na haki hizo. Wala takunanna ghafilan anha, usiwe ni mwenye kughafilika nazo haki hizo na masharti hayo. Wala takunanna ghafilan anha, usiwe ni mwenye kughafilika nazo. Fa innahu laysa yughfalu anka, kwani na wewe hutasahauliwa, kila unalofanya unajulikana. Fa innahu laysa yughfalu anka wa anta muhasabun biha yawma alqiyama, na wewe utahisabiwa kwa haki hizo na masharti hayo siku ya Kiyama. Wa anta muhasabun biha yawma alqiyama. Wa idha aradta amran min umuri dunya fa alayka bituada, ukitaka jambo lolote katika mambo ya dunia jilazimishe utulivu. Wa idha aradta amran min umuri dunya fa alayka bituada, ukitaka jambo lolote katika mambo ya duniani basi jilazimishe utulivu, usiwe na haraka haraka. Fa in ra'aitahu muwafiqan li amri akhiratika fakhudhu, ukiliona jambo hilo linawafiki mambo ya akhira yako fakhudhu, lichukue. Wa illa faqif anhu hatta yundhara au hatta yanzura ila man akhadhahu kaifa amilahu fiha wa kaifa naja minha. Fa in ra'aitahu, kuliona hilo jambo la dunia, muwafiqan li amri akhiratik, linawafiki mambo ya akhira yako, fakhudhu, lichukue hilo jambo la dunia likiwa linawafik mambo ya akhira yako. Wa illa, vinginevyo, faqif anhu, lisangae, usilichukue jambo hilo. Wa idha aradta amran min umuri dunya, ukitaka jambo lolote katika mambo ya dunia, fa alaika bituada, jilazimishe na utulivu, usiwe na haraka. Fa in raaitahu muwafiqan li amri akhiratika fakhudhu, ukiliona jambo hilo la dunia linawafik mambo ya akhira yako, lichukue jambo hilo la dunia kwa sababu linawafik amri ya mambo ya akhira yako. Wa illa, kama haliwafik, faqif anhu, simama usilichukue. Hatta yundhara ila man akhadhahu kaifa amilahu fiha wa kaifa naja minha, mpaka iangaliwe nani aliyelichukua na alifanya vipi na vipi alisalimika na hiyo dunia kwa jambo hili na hiyo dunia kwa hilo jambo. Wasalillaha alafia, muombe Allah afia. Kwa mfano kazi, kwa mfano mtu amepata kazi, lazima aangalie kazi ile. Je, kazi ile itawafiki mambo ya akhira?
Sala atatekeleza kwa kazi ile anayopewa, au sala zitampita? Sala za jamaa hataruhusiwa kwenda kuswali. Mtu akipata kazi ya dunia lazima aangalie, asiwe na haraka ya kuchukua kazi ile na kuifanya. Aangalie, je, kazi ile itaendana na mambo ya akhira? Je, swala ataziswali kwa wakati wake? Je, ataswali sala za jamaa? Lazima aangalie hivyo. Ikiwa zitawafiki mambo ya akhira, afanye kazi hiyo, vinginevyo asifanye kazi hiyo, atafute kazi nyingine ambayo itaendana na kuwafiki mambo ya akhira. Was'alillaha al-afia, na muombe Allah afia. Wa idha hamamta bi amrin min umuri al-akhirah fashammir ilayha wa asri' min qabli an yahula bainaha wa bainaka ash-shaytan. Ukikusudia jambo lolote katika mambo ya akhira, fashammir ilaiha, jipinde ulifanye jambo hilo, wa asri', nafanya haraka, min qabli an yahula bainaha wa baina ash-shaytan, kabla ya kuzuia baina ya jambo hilo na baina yako shaitani, kabla shaitani haja kuzuia baina yake hilo jambo na baina yako. Umeelewa? Shetani yeye anakwenda mbio kuzuia baina ya mtu na baina ya mambo ya akhira na baina ya mambo mema. Shetani anafanya bidii kukuzuia, ndiyo kazi yake shetani. Unaelewa? Idhan wa idha hamamta bi amrin min umuri al-akhirah fashammir ilaiha wa asri', jipinde ulifanye jambo hilo, tena fanya haraka kabla shetani kukuzuia baina yako na baina yake jambo hilo la kheri. Ash-shaytanu inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anakwenda mbio na kuwalingania wafuasi wake ili uende motoni. Ndiyo nia ya shetani na ndiyo lengo la shetani. Anafanya bidii watu wote waende motoni kama yeye. Kwa hiyo lazima tukifanya jambo tuone kwamba shetani huyu, kama mtu anaona ajizi ya kufanya, ajue ni shetani ndio ashamzuia hapo. Kwa hiyo afanye haraka kufanya istiadha, amtaje Allah ili amfukuze shetani huyo anayemzuia na mambo ya kheri. Wala takunanna akulan la ta'malu biqadri ma ta'kulu fa innahu yukrahu dhalik. Wala takunanna akulan, usiwe ni mwenye kula sana. Akul ni faul, sigha mubalagha. Usiwe ni mwenye kula sana. La ta'malu biqadri ma ta'kulu fa innahu yukrahu dhalik, kwani hilo ni makruhu kwako hilo. Wala ta'kul bighairi niyya wala bighairi shahwa, wala usile bila ya nia wala bila ya kutamani chakula hicho. Umeelewa? Wala ta'kul bighairi niyya, usile bila ya nia. Nia gani? Nia ya kupata nguvu za kufanya taa. Ukiwa na nia hiyo, basi una thawabu ukila. Jambo la kawaida linaweza likabadilika kuwa ni ibada kulingana na ile nia ya yule mwenye kufanya. Jambo la kawaida ambalo si ibada linaweza likabadilika kuwa ni ibada kwa kutegemea ile nia ya yule aliyefanya jambo lile. Kula si ibada, si ndio? Lakini kula huku kunaweza kukabadilika kuwa ni ibada mtu akiwa nia yake ni takawi ala ibada, kupata nguvu za kufanya ibada. Hapo nia hiyo itamfanya ile ni ibada na anapata thawabu kwa kula kwake. Lakini ikiwa wala wapakia tu kama gari la mchanga, huna nia yoyote wewe, hapo huna thawabu. Idhan wala taakul bighairi niyya wala bighairi shahwa, wala bila kutamani kile chakula, wala bila kutamani. Wala tahshuwanna batnaka, wala usilijaze tumbo lako. Fataqa jifatan la tadhkuru Allah, ukawa ni mzoga ambao haumtaji Allah. Ukishajaza tumbo hatimaye nini? Naum, ni kulala tu kama mzoga.
Ndio wala tahshuwanna batnak fataqa jifa la tadhkurillah, ukawa sasa ni jifa, ni mzoga, umelala humtaji Allah. Watu wasipendelee kulala lala bwana, si ndio? Haitakii mtu apendelee kulala kila saa, walala wewe. Ukishalala, ukishakula walala, haitakiwi. Annaumu akhunan akhul maut, annaumu akhul maut wala yanamu ahlul janna. Mtume anasema kulala ni ndugu yake kufa, ndugu yake kufa. Watu wa peponi hawalali. Ingekuwa kulala ni starehe, wangelala watu wa peponi, lakini watu wa peponi hakuna kulala, kuonesha kwamba kulala sio starehe. Peponi ni starehe tu, hakuna kulala kule. Ingekuwa kuna kulala ni starehe, watu wa peponi wangelala. Lakini annaumu akhul maut, kulala ni ndugu yake kufa. Watu wangapi wamelala wazima, asha wakala machapati na manyama na kila kitu, wakalala moja kwa moja ila alqabri. Wengi, si ndio? Wengi tu. Kwa hiyo watu wasipende pende kwa mtu unalala kwa kuchoka bwana. Umedhakiri mpaka usingizi umekushika, huwezi tena kusoma, macho hayaoni, hapo walala sababu usingizi umekuzidi. Lakini sio kuutafuta usingizi. Wewe una usingizi uenda kuutafuta, watafuta mauti. Utafuta mauti. Kwa hiyo wala tahshuwanna batnak fataqa jifatan la tadhkuru Allah. Wa akthir min alhammi walhuzni, kithirisha ham na huzni, huzuni. Wa akthir min alhammi walhuzni, kithirisha ham na huzni. Fa inna akthara ma yu'minu ma yajidu almu'minu fi kitabihi min alhasanat alhammu walhuznu, kwani mengi anayoyapata Muislamu katika kitabu chake katika mambo mazuri ni alhamu, au katika hasanati, mambo mema, alhamu walhuznu ni hamu na huzni, zinakithirisha katika hasanati, katika mambo mema. Wa iyyaka wattamaa fima fi aidi nnas, tahadhari na kuwa na tamaa katika vilivyo katika mikono ya watu. Wa iyyaka wattamaa fima fi aidi nnas, tahadhari na kuwa na tamaa katika vilivyo katika mikono ya watu. Fa inna tamaa halaku din, kwani tamaa ni maangamivu ya dini. Fa inna tamaa halaku din, kwani tamaa ni maangamivu ya dini. Usitumai katika vitu walivyo navyo watu, wewe huna kila kitu wakitaka wewe, ambapo huna kila alichokuwa na mwenzako wewe akitaka wewe huna, tamaa hiyo. Kwa hiyo fa inna tamaa halaku din, tamaa ni maangamivu ya dini.
طيب، نقف هنا، الله أعلم.